Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam Shafi na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Katika kijiji kimoja paliondokea na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Muhammad. Muhammad alikuwa mtoto mzuri sana. Mama yake kila asubuhi kabla hajaenda shule angemwambia Muhammad aende kisimani ili awachotee maji, maana kwenye kijiji kile kulikuwa na uhaba wa maji, maji ilikuwa ni shida kidogo. Sasa yule Muhammad siku zingine angeenda na furaha, lakini siku nyingine angechoka. Alikuwa anasema, kwa nini mimi hii kazi naipata mimi tu? Watoto wengine shule wenyewe wanakuja na starehe, lakini mimi naenda na uchofu shuleni. Maanake lazima nibebe mandoo ya maji, lazima nihakikishe nyumbani kuna maji ya kutumia. Sasa ikawa siku zingine yani anasikia uvivu, anaenda, lakini hivyo hivyo anajisukuma kwa sababu hamna mtoto mwingine nyumbani. Na mama yake asingeweza kumwachia ile kazi mama yake kwa sababu yeye ndo mdogo, yeye ndo anajiweza kidogo. Sasa basi ikawa mwenyewe ameendelea na hiyo kazi kila asubuhi kabla hajaenda shule, lazima apitie kisimani achote maji, ahakikishe kwamba maji ni ya kutosha pale nyumbani. Siku moja akaenda ikawa, lakini ilikuwa ni zile siku zenye anaanza kujilaumu, mimi nishachoka na maisha haya, kila siku nabeba maji tu mimi, maisha gani haya? Watoto wengine hata hawabebi maji, wanakuja shule wenyewe wakiwa akili zao ziko fresh, hazijachoka choka kama mimi. Sasa ikawa mwenyewe venye kadri anavyoendelea kuenda anazidi kulalamika, anazidi kulalamika mpaka akafika. Alipofika akapatana na mzee. Mzee amechoka, yani hawezi, lakini anang'ang'ana hivyo hivyo kuchota maji kwenye kisima. Ndoo imekuwa mzito kwake, yani mpaka wamuona huyu anang'ang'ana. Sasa yule Muhammad bila kufikiria akaenda mbio, akatupa ndoo zake chini, akaenda akamsaidia kuvutavuta ile ndoo, akamchotea maji, akampa, akamwambia acha nikusaidie kubeba, kwani waishi wapi? Akamwambia mimi hata siishi mbali mjukuu wangu, ni hapo tu, mimi huwa nina mjukuu wangu, ila sasa hivi hasikii vizuri, aumwa, ndio maana leo nimebidi nijikokote nije kujibebea maji peke yangu. Basi yule Muhammad bila kufikiria akambebea mpaka nyumbani, akaenda akamwekea. Sasa venye walikuwa wanatembea njiani kuelekea kwa yule mzee, yule mzee akamwambia, mtoto wangu we una heshima, mashallah, una heshima nzuri, umesaidia, si mtoto yeyote mwenye atakubali aone tu, yani we una maji yako na nina hakika hapo wafaa uende shule, maana huu wakati ni mapema sana. Akamwambia ndio babu, mi lazima niende shule na kila siku huwa anaja kuchota maji. Akamwambia basi usiache kumsaidia mzazi wako unayemsaidia, we endelea hivyo hivyo basi, hata usilalamike, kwa sababu ukimfurahisha mzazi wako Mwenyezi Mungu pia atafurahika na wewe na mambo yako ataenda vizuri. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia kwa kila jambo unalotaka kulifanya. Basi yule Muhammad akaanza kusema, alafu kweli mimi tangu nianze kubeba beba haya maji, japo nalalamika, ila sijaipata tabu kwenye maisha yangu, si masomoni, si kwenye kucheza, si kila, yani kila mahali mi naona wepesi tu. Kumbe ni kwa sababu mi namsaidia mamangu kila siku kuchota maji, na alhamdulillah nina afya nzuri, sijawahi kugonjeka. Basi yani hakuna kitu yenye inanifanya mimi nisimsaidie mamangu. Yale maneno yule mzee akamfungua akili. Kwanza na hiyo siku ikawa halalamiki tena. Basi yeye ikawa mambo yake yote yamuendelea vizuri, akaanza kuwa mtoto mzuri, kila mtu akampenda. Basi kwanza na hiyo siku Muhammad akawa ni Muhammad mwenye tabia nzuri. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, tumejifunza nini kutokana na hadithi yangu ya leo? Tumejifunza kwamba ukimheshimu mzazi wako, ukimpenda mzazi wako, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakupenda. Na Mwenyezi Mungu akikupenda, mwisho wa siku tutafanyaje? Mambo yetu yatakuwa mazuri, na vile vile tutapata pepo ambapo kila mtu anataka kwenda peponi. Ama kuna mtu mwenye anataka kwenda motoni? Pia mimi sitaki kwenda motoni, pia mimi nataka kwenda peponi. Ndio maana mimi nampenda mamangu na muheshimu wazazi wangu wote, na waheshimu wakubwa zangu, na vile vile wadogo zangu pia nawakirimu. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Masalam.